Vipo tena.
Mama! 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 Mama, nini tena jamani? Mama! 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 Mama, nini sasa? Ah, mama! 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 Mama, nini sasa? Mama! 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 Mama, kafanya nini mama? Mama! Mama, mama amka bwana mama. Ah, umefanya nini mama? Sijui, amedondoka tu hapa. Mama amka. Mama! Jamani mama. Mama amka bwana. Mama! Kadondoka vipi mama? Sijui mama. Amnajuaje? Hebu shika kushika huko tumuinue mama.
Wewe mtoto wa kiume bwana, acha kulialia bwana, tunatiana aibu bwana hapa mzee. Vipi wewe? Kaa chini tusubirie majibu. Mtu tushamleta hapa hospitalini. Sasa wasiwasi wako ni nini? Eh? Acha kupagawa bwana. Ah. Mpaka unakera bwana mwanangu. Wewe nyumbani ulia hapa napo unakuja unalia. Pia aibu. Unaona watoto wazuri kibao rafiki yangu. Mtoto wa kiume unalia mwanangu. Tuonekana vipi sasa? Vipi dokta?
Vipi dokta?
Pole sana.
Ah, amekufa?
Huyu mgonjwa ni mama yenu mzazi?
Ndio dokta, ndio mamangu.
Nimejitahidi sana kuchukua vipimo vya mama yenu, lakini majibu yanaonyesha haumwi ugonjwa wowote, isipokuwa alipata mshtuko tu kidogo, lakini pia alipungukiwa maji, kwa hiyo tumemwekea drip.
Kwa hiyo vipi dokta, inakuwaje?
Usihofu, mwacheni apumzike. Kwa kuwa tumemwekea drip, baada ya masaa kadhaa atakuwa sawa. Pia nitawaruhusu muondoke naye.
Sitemi sasa, sitemi. Usiteme sasa. Usiteme basi. Sasa mgonjwa gani ambaye unakaa bila kula? Usiteme. Chado. Hii tatizo mimi naona tayari limeshakuwa kubwa. Yaani hili sio la kawaida kabisa. Tukiendelea kukaa hivi tutampoteza mama. Kwa sababu nashindwa kuelewa maneno ya daktari kutuambia kwamba mama hana kitu chochote anachoumwa. Unadhani kuna nini hapa? Na hisi huu ni ushirikina kabisa. Huu ni ushirikina huu. Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Tumpeleke mama kwa mganga. Ili kuondoa hili tatizo tumpeleke mama kwa mganga.
Hivi wewe una akili timamu? Umewaza nini wewe? Sasa kumbe na wewe unaamini ushirikina siku hizi? Eh? Umetoka hospitalini, tumefika nyumbani, daktari katupa maelekezo tumuuguze mama. Tatizo wewe lako una haraka. Tatizo lako wewe hutaki kusikia wala hutaki kuelewa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna namna nyingi sana za kufanya. Sio mpaka tutoke hapa tuende kwa mganga. Naomba unielewe. Usiamini ushirikina. Tunapomtoa tunapopeleka kwa mganga ndo tunaenda kuzidisha matatizo nakwambia. Na vitazuka vingine visivyohusika kabisa.
Sasa hivi unafikiri hii itakuwaje? Kama njia za kawaida za hospitalini wameshindwa, wanasema mama haumwi kitu chochote. Hivi unafikiri kitu gani kama sio uchawi? Huu ni ushirikina. Yaani mimi nina uhakika huu ni ushirikina.
Hapana, hapana, sikiliza nikwambie. Sio ushirikina, tutafute tu namna nyingine ya kufanya.
Bila shaka ni ushirikina kabisa huu.
Ushirikina wapi kaka? Mbona sasa unataka tugombane kwa vitu vidogo tu? Una uhakika gani kalogwa wewe? Sikiliza. Na tukienda kwa mganga tuna 100% za kumpoteza mama. Mimi nakwambia tena, naomba unielewe kwa umakini sana. Na kuhusu hili, ndugu yangu, utanisamehe. Sikusapoti kwa lolote, kwa chochote. Na mimi napinga habadani hasira.
Mwachado. Njoo. Njoo basi nimekuita. Njoo. Sasa ndio nini unatoka unaondoka unashindwa hata kuuliza ni hali ya bi mkubwa yani. Unatoka tu unaondoka. Ndio nini sasa? Yaani hata uulizi bi mkubwa anaendeleaje?
Ndio maisha gani haya?
Unajua asubuhi bro, unapoamka pilika pilika za hapa na pale zinakuwa nyingi, kwa mambo yanakuwa mengi kidogo, salama. Unajua?
Kwa mambo yanakuwa mengi mpaka unamsahau, yani mama unamsahau kwa sababu mambo yako tu yamekuwa mengi. Yaani hata kumjulia hali yani. Unazingua.
Ili babu fresh. Naelizaga vipi sasa?
Sasa sikia. Pita kwenye maduka yale ya asili ya. Kamchukulie bibi mkubwa dawa.
Ah.
Wewe nenda kaelezee tu hali ya bibi mkubwa, watajua ni dawa gani ya kukupa.
Au sio?
Fanya uhai, fanya uhai. Wewe mwenyewe unaona kabisa hali ya mama.
Mimi naelewa, mimi naingia chapu tu hapo. Sema wewe kaa vipi mzingatie tu sasa. Mimi nageuka sasa hivi. Poa. Baridi mimi natoka. Mzingatie basi. Zingatie kabisa. Piga hapo mtasikia sawa. Sasa hivi chapu. Yaani ishakuwa ngumu sasa hivi yani. Tuelewe tu mtaani.
Sasa mbona hivyo? Nipe basi.
Sio unachukua hii hapa.
Ah, wewe na mimi niongeze na hiyo. Basi sasa 3,000 nini jamani? 3,000 itasaidia nini?
Ah. Ushaanza sasa, mimi hapo ndo unaponikeraga. Unaanzaga vizuri mwishoni unaharibu.
Wewe umetoa 4,000 vizuri, si umalizie na hiyo buku.
Ila ngumu ujue wewe. Afu ila ujue utafuta kwa jasho, ujue afu ujue sisi tunapishana vingapi huko vya hatari. Wewe nimekupa hapo ujue kuna wengine wanaona kubwa, wewe unaona ndogo unachukulia poa au sio? Lakini kuna wengine wanatafuta na kabisa mpaka vijiweni pale wanauza mboga ujue, afu dakika mwisho hapati. Afu wewe unaletea pigo kama hizo inakuwa.
Nipe basi na nataka tuanze kubembelezana mambo gani sasa? Unajua wanazingua. Kila siku 2,000 3,000. Mimi nakwambia nitakuja kukuacha wewe nikatafute madanga na nipa hela huko. He, shauri yako.
Sasa kama baridi mimi sifagilii, sema kupata madanga unaleta mimi hela sasa. Wewe kama ukiamua kutafuta madanga inabidi sasa ulete mimi hela sasa. Si ndio hivyo? Ndio maana mimi kila siku nakuja kwako unachukulia poa au sio? Eh? Kama itoshi ilete.
Sikupi.
Ilete. Unipe. Hapo unajua unakuwa na habari fulani, unajua unaniteaga, unajua unakuwa unanichanganya akili wewe. Sema sikia, hizo pigo za leo mimi sijazipenda hizo. Sababu hapa tupo msibano na nini, unaona nivalia kama hivyo wewe, mavazi kama hivyo, mashuti vilemba rafiki yangu. Sijui Mungu gani umevaa. Wewe kwa mamangu. Au tuko msibani tunaomboleza. Mimi nataka nipigie zile pigo ambazo mimi nguo ambazo zilitoka kukuibia juzi pale nilipita nazo kambani pale nikaja kukuletea zile pigo mimi ndo nazitaka kimini. Eh? Kina niliu fani kile mimi ninachokitaka kile kipotabo kile, nataka uvaege vile. Nataka unoge hizo pigo za kishamba bwana. Hizo usinileteage mimi bwana. Siku nyingine nikikuona mimi sitaki uwe hivyo ujue. Umenimanya. Zuka wewe. Mbwai. Hiyo nikikumbuka nimekutoa mbali ujue wewe.
Mambo gani sasa? Uliponitoa hapa tumefuata nini? Tunaongelea masuala ya hela na unakumbusha uliponitoa.
Sasa ongee mengi nikamkufuru Mungu. Wewe vipi sasa?
Kuhusu nini?
Baadaye unakuja na geto. Na unajua mazingira tayari shamisi na watu hao. Wanachanganya.
Nitakuja. Maana unapenda.
Nawe.
Manyanyaso, giza tele limetanda, ukombozi nao unapatikana. Kaza moyo, utafika ushindini.
Mara nyingi nilikuwa napenda kuketi mkono wa kiume wa marehemu baba yangu. Alinifunza mengi sana: upendo, ujasiri na ushujaa wa kuweza kukabiliana na magumu pindi yanapokukuta. Hiyo ndiyo njia ambayo alikuwa ananihusia mimi nipite. Hakuna kitu kizuri kama kujifunza kusimama peke yako.
Kwa sababu hao uliokuwa nao ipo siku hautokuwa nao tena. Naona kama nipo peke yangu, kwa sababu naishi na ndugu ambao hawana msaada wowote kwangu. Japokuwa wanasema kuwa umoja ni nguvu, lakini hakuna thamani ya umoja endapo hakuna ushirikiano. Waswahili wanasema kamwe kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa, lakini sina jinsi. Jukumu la kumuuguza mama yangu liko mikononi mwangu. Nitapambana mpaka pale ambapo nitakapohakikisha hali ya mama yangu inarudi kuwa kama mwanzo ilivyokuwa.